Kwa kweli niwaombe sana sana, wako watu ambao wanaeneza uvumi potofu juu ya dawa hizi. Wako watu wanaoeneza uvumi potofu kuhusu dawa hizi. Dawa hizi ni kwa ajili ya maambukizi ya korona. Dawa hizi sio kweli. Dawa hizi zipo kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanajikinga na magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi umuhimu au kipaumbele. Wakati mwingine wanaweza hata kukondeana. Wewe unakula chakula, minyoo iko tumboni, unajilisha wewe chakula na minyoo nayo inakula. Utaweza kukua vizuri kweli? Hauwezi kukua vizuri. Na kwa hiyo unaweza ukadumaa, ukadumaza akili, wakati mwingine ukakonda, na hata wataalamu wanasema inaweza ikakusababishia hata kifo. Hatuna sababu yoyote ya kupata matatizo ya magonjwa ambayo uwezo wa kuyatibu tunao. Ili magonjwa haya yasitupate pamoja na dawa ambazo tunazinywa, ndiyo sababu tunasisitiza ni vizuri watoto wetu wakawa wanavaa viatu, kwa sababu kutokuvaa viatu ni moja wapo ya mazingira hatarishi ya kupata magonjwa haya.
Leo tunaadhimisha utoaji wa dawa za minyoo na kichocho kwa watoto katika mashule yetu. Hivyo basi lengo letu katika halmashauri ya manispaa ni kuwafikia walengwa 88,907 ambao wanastahili kupata dawa za minyoo na kichocho katika shule zetu 114. Hivyo basi kwa ushirikiano wa walimu na watoa huduma katika idara ya afya, tunaamini zoezi hili tutalifanikisha na kuhakikisha kwamba kila mtoto mwenye stahiki ya kupata dawa hizi anapata.
Ya kwanza, dawa hizi zinatibu kwa yule ambaye tayari ana minyoo na kwa yule ambaye tayari ana minyoo ya kichocho. Kwa mwanafunzi ambaye hatakunywa dawa hizi, kwanza ukuaji wake anadumaa katika ukuaji wake, lakini pia kufikiri kwake hakui katika hali inayoridhisha. Kwa maana nyingine kwamba masomo hawezi kuyazingatia vizuri kwa sababu minyoo inanyonya kile chakula anachokula mwanafunzi, kwa hiyo hatakuwa na kiwango kizuri cha kufikiri anapokuwa darasani.
Hizi dawa sio za korona. Hizi dawa ni za minyoo na kichocho. Hizi dawa hazihusiani kabisa na korona. Dawa ya korona ni ya watu wote kama ingekuwa imeshathibitishwa, lakini katika nchi yetu bado haija.